Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kusimama hapa mbele kwa ajili ya kwenda kuimba huu wimbo, lakini nilitamani ni share story kidogo ya namna ambavyo nilitunga huu wimbo. Nakumbuka kipindi ambacho corona ilikuwa imespread sana, yaani Tanzania ilikuwa imeshaingia, na nilikuwa katika kazi, maeneo yangu ya kazi, na nilikuwa nafanyia kule mjini Mnazi Mmoja. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya, kwanza hofu ilikuwa imenishika na nikasema Mungu wangu itakuwaje? Nikawa tu nimechukua karatasi nikawa naandikaje atulindaye atulindaye kabla sijaandika akulindaye. Baadaye wakati nimeenda studio, siku naenda kutengeneza hii beat, narudi nyumbani nilikuwa siwezi hata kupumua. Nikasema sasa itakuwaje? Basi nikawa ninaomba Mungu, nikachukua Biblia, nikatoka na maji nikaenda nje. Kufika nje nikawa naomba, yani nilikuwa najisikia vile vile, yani siwezi kupumua kabisa. Hofu ilikuwa kubwa. Basi baada ya kutoka kule nje kuomba na kuendelea kuomba, ile nafungua Biblia, the first verse ilikuja ni akulindaye. Yaani niliona kabisa fungu ambalo linasema akulindaye. Nikasema kweli Mungu ana makusudi na huduma hizi ambazo anatoa kwa watu, na ameamua kutubariki leo. Tubarikiwe kwa ujumbe.
Akulindaye, akulindaye na majaribu makali, asiyeacha uangushwe, akulindaye ni Mungu. Akulindaye, akulindaye na majaribu makali, asiyeacha uangushwe, akulindaye ni Mungu, ni Mungu. Akulindaye popote ngome yako, akulindaye, akulindaye, akulindaye ni Mungu. Akulinda kila siku, akulindaye wewe, akulinda, akulindaye, akulindaye nayo majanga yatishayo, matetemeko, njaa na vita, akulindaye ni Mungu. Akulindaye, akulindaye nayo magonjwa yatishayo, kansa, ukimwi, Ebola na korona, akulindaye ni Mungu, ni Mungu. Akulindaye popote ngome yako, akulindaye, akulindaye, akulindaye ni Mungu, ni Mungu. Akulindaye popote ngome yako, akulindaye, akulindaye, akulindaye ni Mungu. Akulindaye, akulindaye, akulindaye